Alizaliwa Novemba 12 mwaka 1938 kule Lupaso, Masasi, na ni mtoto wa nne na wa mwisho katika familia, na uhai wake ulikatishwa Julai 23 mwaka 2020 ambapo Mungu alimuita. Elimu yake ya msingi na sekondari mwaka 1945 mpaka 1956 alisoma shule ya msingi Lupaso, akaenda kusoma Ndanda, akajiunga na shule ya sekondari ya Kigonsera, akarudi Ndanda na baadaye kujiunga na chuo Mtakatifu Francis, sasa yaitwa sekondari ya Pugu. Tuangazie sasa elimu ya chuo kikuu. Mwaka 1959 mpaka 1962 alipata shahada yake ya kwanza ya fasihi ya Kiingereza chuo kikuu cha Makerere kule Uganda. Mwaka 62 mpaka 63 shahada ya uzamili ya uhusiano wa kimataifa chuo kikuu cha Columbia kule nchini Marekani. Nyadhifa mbalimbali alizowahi kuzishika ni mwaka 1962 alikuwa ofisi tawala wilaya ya Dodoma, lakini mwaka 1963 alikuwa afisa wizara ya mambo ya nje akiwa kwenye dawati linaloshughulika na masuala ya Afrika. 1966 akawa mhariri mkuu wa gazeti la The Nationalist na Uhuru, lakini mwaka 1972 akawa mhariri mkuu wa gazeti la Daily News, huku mwaka 74 akawa mwandishi wa habari wa rais. Mwaka 1976 akawa mkurugenzi na mwanzilishi wa shirika la habari la taifa Shihata, wakati huo ulikuwa likiitwa hivyo. Lakini mwaka 1976 mpaka 77 akawa balozi wa Tanzania Nigeria, ambapo mwaka 77 mpaka 80 akawa waziri wa mambo ya nje. Mwaka 80 mpaka 82 akawa waziri wa habari na utamaduni. Mwaka 82 mpaka 83 akawa balozi wa Tanzania kule Canada, na mwaka 1983 mpaka 84 akawa balozi wa Tanzania Marekani, na mwaka 84 mpaka 90 akawa waziri wa mambo ya nje, na mwaka 90 92 akawa waziri wa habari na utangazaji, huku mnamo mwaka 1992 mpaka 95 akawa waziri wa sayansi, teknolojia na elimu ya juu. Tuangazie sasa nafasi za ubunge. Mwaka 1977 aliteuliwa kuwa mbunge. Mwaka 1985 alishinda ubunge wa jimbo la Nanyumbu, na urais wa Tanzania aliushika mwaka 1995 mpaka 2005 akiwa rais ya awamu ya tatu ya Tanzania. Mwaka 96 mpaka 2006 alikuwa mwenyekiti wa CCM Taifa, na mwaka 1995 alishiriki uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi hapa nchini Tanzania na kushinda urais. Katika historia yake aliwahi kusuluhisha migogoro kadhaa. Amewahi kupatanisha mzozo wa kisiasa wa Kenya mwaka 2008, lakini amewahi kupatanisha mgogoro wa kisiasa wa Burundi baada ya uchaguzi mkuu wa 2015. Benjamin William Mkapa ameacha mama ambaye anaitwa Anna Mkapa. Ana watoto wawili wa kiume.